Ni nani aliye na imani dhaifu kuhusu Mungu hata baada ya kukuona Vanessa? Ukiacha maajabu ya kazi za mikono ya Mungu kwenye mito na safu za milima, Vanessa ni utuo nyuma ya maua yenye kuvutia. Kila mwanaume anayo bahati, ila bahati ya kuzifanya lips na macho yako kuwa karibu yake si jambo la kawaida. Wajinga wangekubali kwamba haipo haja ya mwanamke mwenye mvuto, lakini vipi kuhusu moyo wako mdhaifu uonapo vitu vizuri? Kuamua kuacha chochote kinyume na utu wako si zaidi ya kujitweza mwenyewe. Lakini kuwa mtoto wa kike na leo ni mwanamke, ishara ya ushindi kwa walio nyuma yako. Nyuki kilele cha furaha yao ni utamu utokao katika maua. Asali kwao ni hazina, na hawana shida na mtu wawapo mashineni. Na kutazama Vanessa bila kuzoom picha zako, mwafaka wangu bado usingestahili majuto. Usiwaamini watu. Kinachokutesa kuna watu wanajua majibu yake. Muamini Mungu na usikose imani naye. Unaweza kuomba na kushukuru kwa nyimbo tamu. Ni upekee wa aina yake Mungu akutazamapo kiumbe mwaminifu ukimtegemea. Vanessa, moyo wako si shamba darasa. Hisia zako zilinde na wala nyama za mwili zisiiponze heshima yako. Mbwa hana thamani baada ya mawindo. Kinga nayo haina sifa baada ya kazi. Jipende na usiache kujihurumia. Machozi yako wapo peke yako usiku, Mungu atayafuta. Na hata kwa wema wako uliolipa maumivu, usitafute kisasi. Unda moyo mzuri mfano wa ngozi yako. Happy birthday Vanessa. Happy birthday Boss Lady.